Wanafunzi wa kike wanaojiunga na masomo yanayohusiana na sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati katika vyuo vikuu. Kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, jambo hili limekuwa likisababisha tofauti ya ajira ambapo wanaume wamekuwa wakipewa kipaumbele kwenye ajira mbalimbali. Katika juhudi za kubadilisha simulizi hili, Wizara ya Elimu sasa pamoja na washirika wengine wameandaa warsha ya siku 3 ya kuwashauri zaidi ya wanafunzi wapatao 400 wa shule za upili ili kuwahimiza kuchagua masomo haya.
Materials, language use in the classroom, teaching approaches, classroom setup, and STEM.
Basically, at the Commission, we have the goal of bridging the gender disparities, especially in education, as well as science. This activity is organized under natural science, where we aim to mentor girls.
For me is to appreciate the work that is being done here in this camp, to have 400 and girls being mentored on STEM and to have actually the voices of those women who have excelled in STEM being shared. For sure, research has shown that many women have not been included in the STEM space, and it is sad that half of the population there is not in the decision-making table, because what we know is that STEM, the jobs of the 21st century are in the STEM space. So
The Director General has said they're just as capable as the boys. And so we are here and we'll continue to be here. We'd like to encourage all our partners. We will forever be here to see that we see the change that we need, because I think the mantra is leave nobody behind.
Naam, na sasa tuelekee hadi kaunti ya Kilifi ambapo